Kwa maisha sasa hivi vijana wengi wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanalewa kwa kufuata mkumbo. Ndugu yangu, mimi nikwambie tu kwamba hii ni Nungwi na Nungwi ina starehe nyingi sana. Sasa usipokuwa makini ndugu yangu, unaweza ukaangukia pua. Sasa wewe nimekupeleka skuli na shangaa nimelipia ada za skuli nyingi sana kiasi ambacho hakuna sababu ya kwamba usisome skuli, kwa sababu kila kitu nyumbani kimo. Ukitaka kula, pesa ya kila kitu unapata. Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Hebu niambie kitu gani ambacho kinakusababisha wewe hivyo?
Brother, ni starehe tu.
Starehe? Kwani hivi nyinyi hivi mkisema vijana kwamba starehe, starehe sio kuvuta bangi ama kulewa. Starehe mi naona ule ushibe, una ziki, ikifikia wakati utafute mke huo, hizo ndo starehe. Sasa vijana siku hizi utasikia starehe ni bangi, starehe ni ulevi. Nani kasema masuala hayo?
Brother, mimi naona bora nivute bangi tu, maana kuondoa mawazo.
Sikiliza mdogo wangu, tumekutoa shamba. Shamba ulikuwa huvuti sigara, huvuti bangi, huna mambo ya starehe, lakini tangu kufika Nungwi imekuwa ni chanzo cha kuharibika kila kitu. Nikwambie mdogo wangu, haya masuala achana nayo,
Haya brother, nimekusikia.
na nataka uende skuli kwa wakati, unaambie kitu gani hunacho.
Sawa.
Usafiri kila kitu nalipia, mimi mdogo wangu, ada za skuli nalipia. Kwa nini unafanya hivyo?
Sawa brother, nishakusikia.
Umenielewa?
Nitatekeleza.
Sawa.